Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimepewa muda mchache, dakika 5. Kwa jina langu kama alivyosema shehe wangu hapa, mimi naitwa Alhaji Selemani Kalala, natoka wilaya ya Kwimba, lakini mzaliwa wa Kagera, wilaya Muleba, Nshamba, kijiji Nshamba. Mimi mada yangu nadhani nataka niongelee zile huduma ambazo tunazipata tukipitia BAKWATA. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Shehe, kwa kweli ukitumia taasisi ya BAKWATA unafaidika na vitu vingi mno. Sikuzuii kutumia taasisi zingine, ziko nyingi mno taasisi tunakutana nazo kule, lakini endapo ukitumia BAKWATA kuna vitu vingi mno. Viko vitu kama mimi naweza kuchukua, ingawa nilikuwa ni mgeni mara ya kwanza kwenda hija, lakini nilipata vitu kama 11 hivi. Cha kwanza kabisa, ule uongozi. BAKWATA wanachofanya, wanateua viongozi mnaokwenda nao wenye uzoefu kupitia elimu. Akija mwalimu anafunza ametoka chuoni na mwalimu mwenye uzoefu, yupi ambaye kwa kweli unafaidika? Mwalimu mwenye uzoefu. Kwa sababu mwenye uzoefu ana mbinu za kufundisha mpaka ukaelewa. Shehe wangu wa mkoa, mimi bahati nzuri wakati naenda hija nilibahatisha kwenda na Shehe Rajabu Kiungiza ambaye ni kadhi wa mkoa wa Arusha. Wakati tunaenda ilikuwa ni mara ya 10 kwake. Sasa mara ya 10 ujue kila sehemu atakuwa anaijua, nadhani kama mimi ninavyojua kuimba, kwa sababu nimeenda kuimba kutoka mwaka 91 wakati naanza kazi halmashauri kuimba mwaka 91. Kwa hiyo na mimi kuimba naijua vizuri kama Kiungiza anavyoijua Maka na Madina. Sasa hilo la kwanza ambalo mnanufaika nalo. La pili, kabla mjaondoka kuna semina ya siku 5. Sasa semina ya siku 5 hiyo inakujenga ili uondoke ukiwa umeshajua kila kitu, ili ukienda kule usiwe mgeni. Lakini kingine cha hiyo ilikuwa vibwagizo. Chenyewe cha muhimu hasa, kuna tiketi kwenda na kurudi pamoja na visa. Hili nimelitanguliza Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakati tuko pale airport kuna watu wengine watumia taasisi nyingine walikosa kuondoka kwa sababu kukosa visa. Mmeshajipanga pale, visa yake haipatikani. Kwa hiyo tukawaacha. Huyu aliyekuwa anaongea mkurugenzi wa hija akawatafutia utaratibu, wakahama kutoka kule wakatufuata, tumeshafika kule. Na BAKWATA kwa kweli ni watu ambao ni wazalendo. Yaani watu wamewahasi, lakini wakija wanawabeba, wanawatafutia nani. Kwa hiyo kutumia taasisi ya BAKWATA sijui kama unaweza ukakwama. Ninavyoongea na ushahidi. Kuna haji moja wa kwetu, yeye anatoka wilaya Karagwe, lakini kufika kule mbele akakwama, umri wake ulikuwa unazidi miaka 60. Na sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tumeenda baada ya viko, kwa hiyo kulikuwa na masharti magumu. Kufika miaka 60 uendi. Lakini BAKWATA kwa sababu ni ya kitaifa na ina uzoefu, wakapa nafasi. Watu wakatoka kule wakarudi BAKWATA. Alikuwa ameenda na watoto wake wawili. Watoto wake wakatangulia huku, yeye tukaenda naye huku. Alikuja kukutana nao, maana wenyewe wanaanzia Madina, sisi tunaanzia Maka. Walikuja kukutana Mina. Sasa ndio maana nasema kwa hiyo kutumia BAKWATA kwa kweli unafaidika na vitu vingi mno. Hata hapo anasema kwamba miaka 60 inaruhusiwa. Inawezekana taasisi zingine wakakwama, lakini kwa BAKWATA kwa sababu ni ya kitaifa ukapata nafasi ukaendelea. La pili, katika hiyo safari wamesema kwamba natakiwa tu dola 6,000. Sio dola 6,000. Tiketi ndio tunasema tiketi, usio kafikiri tiketi unapewa bure. Hela yako itatoka mle mle. Inakatwa, inatoka kule inayokatia tiketi, lakini sio kuanzia Mwanza, ni kuanzia Dar es Salaam. Na zile siku za semina utajitegemea we mwenyewe. Lakini baada ya hapo ukishafika airport, huko mikononi mwa BAKWATA kwenda na kurudi mpaka utakapokanyaga Tanzania tena airport. Hawatakuleta Mwanza, wewe ni mwenyewe utakavyo nani. Lakini sasa uzuri wao wanaunganisha na shehe wa mkoa, anakuwa na taarifa. Mimi nimetoka Dar es Salaam. Ni wakati niko Madina, kwa nimeshakatiwa tiketi na jamaa zangu Dar es Salaam kwenda Bukoba. Lakini kumbe shehe ameshapata taarifa kutoka BAKWATA kwamba kuna haji wako anaondoka anakuja huko. Nilimkuta airport amenisubiri. Kwa sasa ni ushahidi ambao niliponipata, nikaambiwa nimekata tiketi ya kwenda Bukoba. Akasema hakuna, kama ni tiketi tutakukatia na sisi ya kutoka wapi? Kutoka Mwanza kwenda Bukoba. Kwa kweli mwenyekiti, nilifanya hivyo, niteremka hapa, wakanipokea, tukaombeana dua. Saa 5 wakanisindikiza, nikapanda ndege, nikaenda Bukoba, nikakuta nimepokea ni mama kupokezi, nikaenda nyumbani. Kwa hiyo kutumia BAKWATA kwa kweli kuna faida zake na raha zake. La pili, malazi katika hoteli Maka karibu na mji, karibu na msikiti wa Maka. Kwa hiyo pale wengine wanaotumia taasisi nyingine, mwenyekiti ni historia kweli wanataabika. Kwa mfano anatoka hapa, kwa mfano utoke hapa uende kulala Usagara. Huo ni mfano. Unalala Usagara, lakini utakiwa uswali subuhi ya jamaa. Utaweza? Lakini kama wamekuchukulia mfano, mchukulie Maka ni hapa, ila Alkaba iko hapa na msikiti uko hapa. Sasa wewe unalala Rufiji. Si unatembea kwa miguu? Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunatembea kwa miguu, tunakuja msikitini na sari, mnaondoka. Lakini unakuta wenzetu wako barabarani wanasubiri magari ya kuwapeleka wanako kwenda ambako mbali. Kwa hiyo na hiyo ni faida mojawapo niliona kutumia BAKWATA, kwa kweli unafaidika na hako. La tatu, yani hapo miji yote hata Madina ni hivyo hivyo. Kwa mfano Madina tulipokuwa, nadhani ni hata nani pale Sekou Toure ni mbali. Labda pale kwenye kona yapo ndio tulikuwa na Madina na msikiti. Kwa sababu akipiga adhana, hata kama uko msikitini una ndani unaoga unaanza kutembea, unakuta hata swala hajakimiwa. Kwa hiyo uzuri wa BAKWATA ndio huo. Chakula siku zote kuanzia unavyopanda, ukianza kusubiri ndege pale, chakula unapewa na BAKWATA. Mlo kwenye ndege unapewa chakula na BAKWATA. Siku zote utakaokaa kule, wewe ni kunawa na kula tu. Yaani wanachokuambia ni kuchunga ratiba. Cha muhimu ni ratiba. Kama chakula anakula saa 7, saa 7 uwe ukumbini. Hakuna ukutunzia chakula kama fulani hayupo. Sawa jamani? Kwa hiyo chakula muda wote utakula kulingana na taratibu zilizowekwa. Na ni chakula kwa cha kujipimia we mwenyewe. Kama ndugu yangu hapa kama Msukuma anasema Mwidebe, we mwenyewe tu. Wewe utachota mwenyewe unavyotaka, tani yako. Hakuna anayekuzuia. Iwe chai, iwe nini, vyote tu. Na jingine hivyo ona kwenye BAKWATA, hata mle njiani hakuna bajeti ya maji. Wale wote ambao Mwenyezi Mungu atawabahatisha kwenda hija, au bajeti yake asiweke bajeti ya maji. Shehe wangu wa mkoa, bajeti ya maji, juisi, we toka pembeni. Hiyo hela yako tunza, uje ununue kanzu au mnunulie mama zawadi. Vyote utapewa tuko.
Walie Mtume.
Vyote utapewa bure kwa kweli. Kinachofuata tena, kuna ziara zote za kihistoria katika maeneo matakatifu Maka na Madina. Hizi ziara zote ninavyosema mwanzoni nimeweka kwamba ni kibwagizo, kwa kuwa mnatembea na viongozi ambao wanaelewa yale maeneo. Maeneo yote utafikishwa. Maana inawezekana hata wengine hatujui kwamba zamani tulikuwa tunasali tumeangalia wapi. Hata ule msikiti shehe ambao nani kibla ilibadilishwa utafikishwa. Pale ambapo mtume alijificha maadui, buibui katanda, njiwa kataga yai, utapelekwa. Qur'ani iliyoshukia kwenye mlima utapelekwa. Nyumba ya mtume alikozaliwa ambayo sasa ni maktaba utapelekwa. Sasa unataka BAKWATA ikupe nini zaidi ya hilo?
Sallallahu ala Muhammad.
Lakini mimi mheshimiwa mwenyekiti, Wakati naenda hija, tulibahatika katika kijiji chetu tulipatikana watu wawili. Yeye mmoja alitokea Geita, mtumishi Geita, na mimi mtumishi Kwimba, wote tukakutana Maka. Lakini tafsiri aliyotumia, mimi nafika nyumbani tu wakati wa mapokezi, yeye alinitangulia kufika. Na msimulia asema, sisi hatukuyaona. Kwa hiyo wenyewe hawana ziara. Kwa sababu aliyotoa Madina, wakamaliza siku zao wakaja Maka, wakaenda Mina, wakaenda Arafa, baadaye wakaenda wakaondoka. Tarehe 21 wenyewe wakapanda ndege kurudi, sisi tukarudi tarehe 27. Kwa hiyo siku zote sisi tukafanya nini? Tuko kwenye ziara. Kwa hiyo wenzetu kwa kweli kuna vitu vingine. Kwa sababu kusimama Arafa si ndio hija? Utasimama kweli. Lakini historia kama anavyosimulia mimi ninavyojivunia niyoona, mwenzangu hayajui ya kuyaona. Na wakati huyo kaka yake ndaleta kwa Sheikh Beka hapa kuja kuchukua fomu siku ya kwanza, kaka yake nilikuja naye hapa, ambao ni familia ya Sheikh Musa Kagimbo. Lakini tumefika kule mimi namsimulia, anasema pale msikitini kwetu shamba. Yeye hana la kusimulia. Kwa hiyo BAKWATA kwa kweli ni nzuri. Pia tuna kule utapata mahema. Mahema yatakuwepo Mina na Arafa. Hutapata shida, mahema unalala vizuri. Na jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichogundua kule, yani sijui BAKWATA tunapendelewa, sijui mnanielewa hapo. Kwa sababu sisi magodoro tulioletewa, nilivyoenda kumtembelea mwenzangu ni tofauti. Yani tofauti kabisa. Kwa sababu sisi tumepewa godoro ambao ni kama sofa, lakini ukilitengeneza ukiligeuza ni kitanda, ukilikalisha ni kiti, Ukililaza kidogo unanyosha mgongo, ukiligeuza hivi unaweza kawa mswara. Lakini wenzetu walikuwa na tugodoro tu afrati kabisa. Kama miswara. Mpaka jamaa kana, yani mimi vitu vingi. Bahati nzuri nilikuwa natembeleana naye kwenda kuna nini. Kwa kweli BAKWATA ni chombo kizuri kwa kweli. Kwa kweli mimi najivunia. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nimepanga 2025 kwenda Umra. Amin, amin. Pia kuna gharama ya kuchinja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi mahaji walienda zamani, sasa hivi tuko tofauti. Kwa mfano unakuta wameenda watu 2000. Ziletwe kondoo 2000. Hasa mkichinja sidamu inatapakaa mpaka kanzu zote zinaisha, hata ila inachafuka. Kwa hiyo sasa inachofanyika sijajua hata zingine au BAKWATA. Mnapewa kuponi. Hiyo kuponi inakuwakilisha kwamba umechinja. Kwa hiyo nani pale moja imesha kusaidia usafi nguo zako. Kwa hiyo zitachafuka. Sasa ufikiria ziletwe kondoo hata hapa tulipo tu hatufiki 200. Tuambie watu tuchinjie humu humu. Hiyo damu sitateremka mpaka. Lakini sasa pale ni amwendi tu wanateuliwa wawakilishi ndio wanaenda kushuhudia wale chinjo lenu kama liko sahihi. Kwa hiyo yote ni sifa za nini? Za kupitia BAKWATA. Pia kuna mavazi rasmi. Nadhani nasema mavazi rasmi tunaelewa hiramu kwa wanaume na kanga kwa wanawake. Kama kuna watu ambao wanasema kwa kweli hawajui, bahati nzuri nimekuja nayo sample ili kuweza kuwaonyesha.
Lazima kwa vitendo. Sallallahu ala Muhammad. Naam. Zama zama alhaji, zama alhaji. Hii hapa.
Kuwaonyesha.
Haya, hii hapa. Acha nivae, huenda ikawa ndio mabaraka yenyewe.
Na mkanda humo.
Umeona bana?
Hizi ni nguo kwa ajili ya wanaume.
Hija. Najua.
Kuna na mkanda huko hapo.
Hawachanganyi na shati huko.
Hii ya kuweka hela. Mkanda wa kuweka hela. Mkanda wenyewe.
Jamani, ndugu zangu katika imani, hizi nguo ndo tunavaa wakati tuko kwenye ibada,
Jamani, ngoja niweke na kofia. Sawa.
lakini tunavaa Kimasai.
Sheikh Ali Nyogonyo unaniona?
Unanielewa? Umesikia wanamsaisha huyu. Sema Kimasai, huruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyozunguka au iliyoshonwa. Hizi nguo napewa bure na BAKWATA kutokana na hela yako ile, wala hujui zinatoka wapi. Mimi naona kabidhiwa mfuko she. Kwa hizi nguo wakati ukivaa, unachoruhusiwa kuvaa ni mkanda na saa, lakini vingine vyote, iwe kofia iwe nguo ya ndani, hairuhusiwi. Lakini bega la kulia linatakiwa liwe nje. Hatufungi. Hairuhusiwi kufungwa. Sawa jamani? Hatufungi, hii tunatupia. Hii ni ya kutupia. Haitaki kuwa na fundo lolote wala kuwa na pini, hairuhusiwi. Jamani, mmesikia tunaelewa jamani? Lakini wanawake wanapewa kanga. Zile kanga ni kitambulisho mojawapo cha kukusaidia kama umepotea. Kama umepotea, unaangalia mwenzangu yule amevaa kanga ya Tanzania. Kwa hiyo tamfuata moja kwa moja, unajua ndio kundi lenu. Kwa hiyo kanga ni kama kitambulisho, kinasaidia kwa kweli.
Wameshaona. Haya. Nataka kupiga picha.
Hapa kuna mfuko ambao mfuko mmoja unaweza ukaweka hela yako, mwingine unaweka simu.
Mwingine unaweka simu.
Kwa hiyo vinakusaidia kwa ajili. Lakini mkanda haupewi na BAKWATA. Kwa sababu usije ukafika kaudai mkanda. Mkanda upewe na BAKWATA. She. Mkanda kwa sababu zikupa kwa sababu gani? Umeona size hatulingani. Sasa wakileta kwa hiyo mikanda inakuwa haupo. Mkanda unanunua pale kwenye nani msikiti wa Mtoro, ni mimi nilioagiza kaletewa. Ni hela ndogo 10,000. Lakini na jingine kuna usafiri wa ndani. Hizo ziara zote mpaka uende ukaone kaburi ya maswahaba, ile bustani, yani viko vitu vingi mno, soko la tende, yani unazunguka sehemu zingi mno. Sasa kwa hiyo usafiri unakuwepo, sio kwamba unalipia. Pale unakuta kuna wale wanaotumia taasisi zingine, analipa mwenyewe hela yake kuchukua taksi ile mpeleke kule. Atakayebahatika kufika pale, ukiwa pale Madina mzima kuswali, utaweza kuambia ziara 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 ziara. Wanataka kupeleka wapi? Ziara. Unachukua hela yako mfukoni unalipa. Lakini BAKWATA uona pale wanakuambia tunapanda gari saa fulani, tunaenda sehemu fulani. Kama ni kuswali harakisha, mnaondoka, mtarudi muda mwingine nani wa chakula. Kwa hiyo BAKWATA kwa kweli ni chombo kizuri shehe kwa kweli.
Takbir. Takbir.
Lakini pale pale unajua, kwa mfano sisi wa haya sijajua Ukerewe. Ukienda Bukoba usipokuja na kahawa au na ndizi, nadhani nyumbani senene ni senene za msimu. Kwa kweli hata nyumbani utapokelewa tofauti na ulivyokuwa unapokelewa. Kwa hiyo ukitoka ukiwa hija, BAKWATA wanakupa maji ya Zamzam lita 5. Na hayo maji ya Zamzam ndio akasema ni zawadi ya kutoka kama mwana anatoka Bukoba kuja na ndizi nyumbani pokelewe. Na sisi mheshimiwa mwenyekiti ameona hapo. Unavyoteremka nyumbani kila mtu anakuambia ukuja na maji ya Zamzam. Ndio kinachoulizwa. Hata kuuliza kwamba umeniombea, anaanza maji ya Zamzam. Kwa kweli sio sikuelewa kwa nini. Sikujua umuhimu wake nini zaidi kuliko nani do. Kwa hiyo sasa yale maji unapewa wewe hujui yatoka wapi. Ukifika Dar es Salaam wakati mnapokea mizigo inazunguka na kuta box limeandikwa Haji Selemani Kalala. Hujui limepakiwa saa ngapi? Hiyo ni BAKWATA hiyo.
Wewe lita 5 zako na ukabidhi, hata kulipia hujui imepimwa wapi. Wewe ni labda utalipia usafiri kwenda nani kuja Mwanza, lakini sehemu zingine zote kule wanaukabidhi maji yako lita 5 bure. La mwisho, kuna huduma ya matibabu. Nadhani binadamu tunajulikana hapa ni mzima, kesho. Kwa mfano ningeomba shehe tumuombee, kuna haji mwenzangu, tuomba tumuombee dua kidogo. Kuna shehe haji mwenzangu alikuwa hapa Mwanza, anaitwa Hamza. Tumefika Maka, wakati tuko Maka akawa yuko mzima. Tumeenda Mina, ndaka akaugua. Bahati nzuri BAKWATA wanatembea na daktari. Hizo sifa za BAKWATA zote hizo. BAKWATA wana daktari. Daktari akajaribu kutibu, tukatoka tukahamia Madina. Tumefika Madina akazidiwa. Akabidi ampeleke hospitali. Hospitali akatibiwa, anatibiwa bure tu. Ile bima ya BAKWATA wanamtibu. Bahati mbaya tumefika huku, shehe wangu nadhani nilikupa taarifa. Hakumaliza hata wiki, Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shehe, naomba utupe dua tumuombee kwanza kidogo.
Someni al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah.
Amin.
Allahumma sil thawaba ilayhi, Allahumma sil thawaba ilayhi, Allahumma sil thawaba ilayhi.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ghfir lahu warhamhu waskanhu fil janna.
Amin.
Allahumma ghfir lahu warhamhu waskanhu fil janna.
Amin.
Allahumma ghfir li ahli al-qubur المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل في قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم.
Amin. Amin.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ndo huduma ambazo zinapatikana kwenye taasisi yetu ya BAKWATA.
Alhamdulillah.
Kwa kweli na washauri, nazidi kusisitiza, ndio maana mimi unaona bado nakuwa na uchu ili nitumie BAKWATA nirudiko tena.
Inshallah.
Naomba mniombee. Kwa sababu na mimi wakati niko kule niliomba kurudi tena na tena. Si kwamba mara moja nilikuwa nasema naomba nirudi tena na tena, kwa sababu nizo sifa na raha nilizopata kutumia BAKWATA. Asalamu alaikum wa rahmatullahi. Naam. Na? Mimi niliwaombea kwa kweli.
Inshallah.
Make labda nilikuwa sijamaliza pale. Pale wakati unaondoka kwenye semina unaambiwa ombea familia yako, ombea Waislamu na Uislamu na neno pia. Atakayebahatisha kwenda hija akiwa kwenye semina ataambiwa hilo. Ombea familia yako, majirani zako, marafiki zako, Waislamu na Uislamu pia. Kwa hiyo lazima hilo fanya nini? Ulitekeleze.
Iqra FM.